Za mwili hazitatufaa. Sera za Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, msirudi nyuma. Mteteni Yesu, vita vitakoma. Hofu ya vita kesha ni ushindi kwake yule mshindi atavishwa taji kutawala milele pamoja na mfalme. Tuanze ibada yetu kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu wa huruma, Baba wa upendo, wewe uishie milele, uliye kuwepo, unaendelea kuwepo na utakayeendelea kuwepo. Lakini Mungu wewe uliye muumba wa mbingu hata nchi, lakini muumba wa vile vyote vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini wewe Mungu, kwa uumbaji wako huo, tazama na upendo wako uliokuwa mkuu, ulimpa mwanadamu apate kuvitawala vile vyote vilivyo vya angani, lakini vile vyote vilivyo vya nchi kavu. Lakini Baba, hii yote ni kuonyesha ni kwa namna gani wewe ulimpenda na ulimjua kabla ya kuweko kwa misingi ya ulimwengu. Baba Mtakatifu, Mungu uliye mkuu, tunaendelea kukutukuza, tunaendelea kukuabudu, tunaendelea kukusujudu, kwa maana wewe ndiye ustahilie hayo, lakini wewe ndiye ambaye umetupa tuweze kufanya hivyo na umetuamuru tuweze kufanya hivyo tangu pale ulipotuambia kwamba tuikumbuke Sabato na tupate kuitakasa na kupitia kwayo tuje ndani ya nyumba yako. Lakini tunapokuja tuje kwa ajili ya kukufanyia shukrani, lakini tuje kwa ajili ya kukutolea dhabihu, lakini tuje kwa ajili ya kukutolea sadaka. Lakini haya yote Baba yanatimilika kwa sababu bado ukuu wako na uweza wako umeendelea kudhihirika katika maisha yetu, kwani umetulinda, umetupa pumzi ya uhai bure, umetupa afya bure, lakini zaidi ya yote umetupa kibali siku ya leo kuja ndani ya nyumba yako kuliko madhabahu ya neema, ili tuweze kuisikia injili iletayo wokovu. Baba Mtakatifu, tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeifanya, na kwa kila mmoja wetu tunaona anaendelea kuifurahia, lakini siku ambayo kila mmoja wetu ataendelea kuitolea ushuhuda, kwa maana Baba umeiweka katika majira mapya, siku ambayo Baba tumejaliwa kuwa na mvua, lakini yote katika yote Baba, yote umeyafanya ili mwanadamu apate kuzitambua nyakati na kujifunza kupitia kwazo. Tunakushukuru kwa ajili ya yote ambayo umekuwa ukitupa. Tunakushukuru kwa ajili ya siku zilizo nyingi ambazo umetupa na umetujalia kuzihesabu. Tazama Baba, kutufikisha siku ya leo si kwa ujanja wetu, bali Baba ni kwa neema yako iliyo kubwa mno na ya ajabu. Kwa maana Baba umetufikisha siku ya leo ili tuweze kukutukuza, tuweze kukuabudu, lakini zaidi ya yote tuweze kukusifu Baba, ili wewe upate kuketi katika sifa kama vile upendavyo. Tunakushukuru kwa neema ya ajabu ya kumtoa mwanao Yesu Kristo ambaye ni mwanao wa pekee kuwa msaada na mkombozi wetu hapa ulimwenguni. Tazama, katika kuishi kwetu tumeendelea kuishi katika neno, lakini tukimtumaini yeye na kumtegemea yeye, maana kuomba katika yeye Baba tumekuwa tukiyaona yale yote ambayo yamekuwa ni yenye kustahili kwetu, lakini yale yote ambayo umekuwa ukitupa kwa kadri ya wewe upendavyo, ili ukuu wako na uweza wako ulio wa ajabu mno uweze kuendelea kudhihirika katika maisha yetu.
Tazama, kupitia siku ya leo tunapoendelea kuinamisha vichwa mbele ya madhabahu yako ya neema, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi yako iliyo njema na ya wokovu ambayo alikwisha kuianzisha Kristo mwanao. Tazama, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa wetu, kuanzia mtume wetu mkuu, lakini yuko mtume wetu wa wilaya, yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, wako makasisi wa wilaya, lakini makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, lakini mashemasi, lakini zaidi ya yote wapendwa kaka na dada ndani ya kanisa lako teule, ambao tumekuwa tukiungana usiku na mchana, tukishirikiana kwa pamoja, tukiifanya kazi yako na kuijenga kwa nguvu zote ambazo umetujalia ili uweze kusonga mbele. Lakini lengo letu na tumaini letu ikiwa ni kwa ajili ya kujiandaa na kumpokea Kristo kipindi kile ambapo atarudi kulinyakua kanisa lake. Mtakatifu Baba wa huruma, asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye shida mbalimbali. Wako wagonjwa, yatima, vilema, wako akina mama wajawazito, lakini wako watu mbalimbali wasiojiweza. Tunakuomba mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uponyaji ukamguse kila mmoja, bila kuwasahau wale wote ambao wamekata tamaa, wamepondeka mioyo yao, hawalioni tumaini mbele. Baba, ukafanyike kuwa mwangaza, ili basi maisha yao yaweze kuwa ni yenye ushuhuda, walishuhudie jina la Kristo, lakini wakushuhudie wewe, kwa maana ya kwamba umetenda na umefanya sawasawa na vile ambavyo walikuomba. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tukiombea amani iendelee kudumu, lakini tukiombea wale wote wanaotutawala kuanzia ngazi ya rais wetu mpendwa, lakini wale wote ambao wamewateua, wale wote ambao wamechaguliwa waweze kumsaidia, lakini waweze kuongoza wakiwa ni viongozi wenye kuionyesha njia, ili Baba basi tunapopata maendeleo katika nchi yetu, tunapopata kufikia yale yote ambayo tuliyatarajia, basi utukufu na hekima vikurudie wewe Bwana. Lakini asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya wale wote inawezekana wako njiani wanakuja, uweze kuongoza vyema. Basi tunapokwenda kuianza ibada hii, ikupendeza tuianze kwa pamoja, tufundishike kwa pamoja, ili Roho wako tuweze kusikia ni nini kile ambacho anapenda kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Basi Baba, unajua fika tunao utiari wa kulipokea neno lako. Tunakuomba utufungue mioyo yetu, utufungue masikio yetu ya kiroho, ili basi Baba tuweze kuliona na tulisikie lile neno ambalo limeandaliwa kwa ajili yetu. Unajua fika tunao mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi unayoona yanakupendeza, lakini unayoona yanatufaa, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu, na hususan ibada hii ya kwanza, lakini niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mtume wetu mkuu, ambapo salamu hizi niendelee kuziambatanisha na maneno ya asili, amani na iwe kwenu. Lakini pia salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja wetu, mshikamano na upendo wetu tulio nao ambao ulikwisha kuanzishwa na Kristo tangu pale Mungu mwenyewe alipomweka katika maisha haya ya dunia. Jumapili ya leo tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo akiwa anawaandikia Wakorinto, na ni sura ya kwanza kabisa, mstari ni ule wa 24, na nitasoma kama ambavyo imeandikwa kwa msaada wa Bwana. Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kusanyiko tukae, twende katika vitabu vyetu vya nyimbo tunapojiandaa kwa ajili ya kulisikiliza neno ambalo limeandaliwa kwa ajili yetu. Tutaimba wimbo wa 20, lakini fungu lile la kwanza, na baada ya hapo tutasikiliza mafundisho ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Ndugu zangu Wapendwa katika Kristo, nichukue nafasi hii niungane nanyi nyote ambao tuko hapa, lakini wale wote ambao wana desturi ya kutusikiliza kwa njia ya redio, lakini wakati mwingine kwa njia ya mitandao. Lakini vile vile niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia ambaye ametupa siku ya leo, lakini ambapo kwa kila mmoja ameweza kukipata kibali ambacho Mungu amekitoa asubuhi ya leo cha kwamba tuje ndani ya nyumba yake tupate kulisikia neno lake ambalo limeandaliwa kwa ajili yetu. Wako ambao tunaweza tukachukulia ni kawaida, lakini wako ambao tunajua na tunaelewa ni nini maana yake. Na kuja ndani ya nyumba ya Mungu mara zote tunapokuja, tunakuja kwa mambo yaliyo makuu mno kama mawili ama matatu. Jambo la kwanza, tunakuja kwa sababu Mungu mwenyewe amekwisha kuweka utaratibu wa kwamba tuweze kuichukulia siku ambayo tutaiona kwetu ni Sabato. Kwa sababu napozungumza hivi, yuko ambaye anaweza akaniuliza, je, wale ambao wanasali siku za Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine Jumapili, sasa Sabato ni ipi? Lakini Mungu mwenyewe anapozungumza ya kwamba tuikumbuke siku ya Sabato, ni pale anatujenga ya kwamba hatuwezi kufungamanishwa na siku. Siku hizi ni utaratibu ambao sisi wanadamu wenyewe tumejiwekea. Kwa hiyo siku zote bado ni za Mungu, iwe ni siku ambayo tutaiona ni Jumatatu, iwe ni Jumanne, Jumatano na hali kadhalika na siku nyingine ambazo sijazitaja, bado siku zote zinajulikana kuwa ni siku za Mungu. Na katika siku hizo mwanadamu basi anao uwezo, anayo mamlaka ya kujiwekea utaratibu ni siku ipi aweze kumfanyia Mungu ibada. Na hii imedhihirika pale ambapo tumekuwa tukiwa na ibada wakati mwingine za mara kwa mara, ibada ambazo sio Jumapili, sio Jumatano, sio Alhamisi, wakati mwingine zimefanyika kwa siku tu za kawaida, endapo wakati mwingine labda tunao viongozi wakubwa, na hii ni kuonyesha ni kwa namna gani hatufungamanishwi na siku. Lakini nilitaka kuzungumza nini? Ya kwamba tunapokuja kwenye ibada ni kwa sababu Mungu alikwisha kuweka utaratibu wa kumwabudu. Lakini nzuri zaidi anasema ya kwamba tuweze kuikumbuka siku ya Sabato. Na katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati anaweka utaratibu kwamba tunapoikumbuka na tunapokwenda kumwabudu yeye, lazima tuweze kwenda kumpelekea ama kumtolea dhabihu za haki, sadaka za shukrani, kwa maana ya kwamba yeye Mungu mwenyewe anapenda kutupima na kuona ni kwa namna gani tunampenda, kwa sababu maandiko yamekwisha kutuambia ya kwamba Mungu yeye mwenyewe alitupenda, lakini alitujua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Na ndiyo maana Mungu anapomuumba mwanadamu, unaposoma kitabu kile cha Mwanzo kabisa sura ya kwanza, anampa kutawala kwa sababu ya kwamba amempenda. Lakini jambo jingine, kwa sababu mwanadamu mwenyewe amempa kutawala kwa sababu amemuumba kwa mfano wake. Na jambo jingine, siku za Jumapili ama tunapokuja ndani ya ibada, tunakuja kuisikiliza Injili. Injili tunapoisikiliza, angalia Mtume Paulo anapowaandikia Warumi, ukisoma kitabu kile cha Warumi anapoandikia, ukasoma sura ya kwanza, lakini kwenye mstari ule wa 16 anasema nini? Kwa nini tunakuja kuisikiliza Injili? Anasema ya kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ndiyo maana tunakuja kuisikiliza Injili. Kumbe tunagundua ya kwamba Injili inaleta wokovu. Injili inaleta ukombozi. Tunapozungumza wokovu, tunazungumza kukombolewa. Wakati mwingine Injili tunaweza kusema ya kwamba inatufungua kutoka katika mambo yale ambayo tulikuwa hatuyajui na kutupeleka katika mambo yale ambayo tulikuwa ama tunatarajia tuyajue. Kwa maana ya kwamba Injili ili iweze kuleta wokovu imeambatana na jambo ambalo Mtume Paulo bado anapoandikia Warumi, unaposoma sura ile ya 11 la imani. Anazungumza nini juu ya imani? Kwamba ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana, lakini ni bayana ya mambo yale ambayo yanatarajiwa. Huwezi kuwa unatarajia kupokea imani na imani hiyo ambayo unatarajia uwe nayo kama hujaenda katika sehemu ambazo zinafundisha Injili. Na Injili mara nyingi inafundishwa sehemu ambazo zimeandaliwa kwenye madhabahu za neema kama hivi.
Na kupitia Injili, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na Mtume Paulo unaposoma ule mstari wa 16 katika Warumi hiyo moja, anasema ya kwamba sionei haya, haionei aibu kuitangaza habari ya Injili, kuzitangaza habari njema za wokovu. Lakini katika kitabu hiki Mtume Paulo cha waraka wa kwanza kwa Wakorinto, yeye mwenyewe anasema ya kwamba Injili ni neno la msalaba. Anaita Injili ni uweza wa msalaba. Kwa nini analiita neno la msalaba? Injili anaita neno la msalaba. Anasema ya kwamba ni uwepo wa Kristo, lakini uwezo wake katika kupitia katika neno lake. Analiita neno la msalaba kwa sababu kupitia katika msalaba tulipata kukombolewa. Na ndiyo maana kupitia msalaba Injili iliweza kuanzishwa. Kwa sababu Kristo alipoianzisha Injili kipindi kile wako watu wengi ambao hawakumuelewa sana. Hawakumuona ya kwamba alichokuwa anakifundisha kwa wakati ule labda kilifaa sana. Lakini baada ya Kristo kufa na kufufuka, basi Injili ikapata nguvu. Na ndiyo maana Mtume Paulo anasema ya kwamba Injili ni neno la msalaba. Anapoliita neno la msalaba ni kwa sababu msalaba huo watu wengi, waamini wengi wa Kristo kupitia misalaba, wale wengine ambao hata nitolee mfano wanaovaa misalaba wanavaa tu vifuani kama sehemu tu ya kuonyesha. Lakini ukiangalia zaidi na zaidi, ukiwauliza katika kutafasiri kwao, wenyewe wanachukulia kwamba wanapovaa ule msalaba ni ishara tu ya ukombozi, ya kwamba wamemvaa Kristo kama msalaba, kwa sababu naye alikufa msalabani, kwa kadri wao ambavyo wanatafasiri. Lakini yote katika yote, bado Mtume Paulo anaita Injili ya kwamba ni neno la msalaba. Na ndiyo maana tunapokuja katika nyumba ya Mungu mara kwa mara tunapata kukombolewa kwa sababu tumekubali kuisikiliza Injili. Na katika maneno mengine Mtume Paulo anasema ya kwamba Injili lazima ihubiriwe kwa wale watu ambao ni wanyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtu ambaye yuko tayari kupokea, yuko tayari kusikiliza. Kama hakuna unyenyekevu, Injili hauwezi kuipokea. Kama hakuna utii, kwa sababu unyenyekevu unaambatana na utii, hauwezi kuipokea Injili ya Kristo. Tutakapozungumza juu ya habari ya kumcha Mungu, utaona ya kwamba inawezekana wakati mwingine Mungu huyo tunayemzungumza unataka uweze kumshuhudia, kumuona, uweze kujua ni kwa namna gani anafanya kazi yake. Na ndiyo maana Mtume Paulo unaposoma huu waraka wa kwanza anapouandika kwa Wakorinto, ukiusoma wote utaona unakutana juu ya watu wawili, na ndiko neno letu hasa leo linakokwenda kuangukia kwamba watu walikuwepo makabila ya Yunani pamoja na Wayahudi. Watu hawa walikuwa na utofauti. Katika mstari wa 23, nipende kusoma ili neno letu liweze kueleweka vizuri tunapokwenda kulifafanua kidogo. Tuanzie mstari wa 23, waraka huo wa Korinto sura ile ya kwanza, anasema: bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwao waitwao na Kristo, waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Katika lugha ambayo ni rahisi, tunapolisoma neno hili tukibaki katika mstari wa 24, tunaweza tukasema bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani tunamhubiri Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Katika tafasiri nyingine, Wayahudi wenyewe kama tulivyoweza kusikia hapa katika somo hili, Wayahudi wao waliweza kuona ya kwamba neno la Kristo lilikuwa ni upuuzi. Lakini Wayunani wenyewe waliona neno la Mungu ni hekima. Wayahudi hawa waliona ya kwamba neno la Kristo lilikuwa ni upuuzi kwa sababu walitaka kushuhudia. Ni watu ambao lilikuwa tunaweza kusema ni kabila ambalo lilitaka kushuhudia shuhudia sana. Na katika nchi zetu za Kiafrika tulizonazo, utachunguza yako makabila mbalimbali, na kila kabila huwa lina tabia yake, na makabila yanazo desturi zake tofauti tofauti. Utaangalia kuna makabila ambayo yanatambulika ya kwamba yenyewe yalionekana ya kwamba yanataka kushuhudia na kuona baadhi ya mambo ndipo yaweze kuamini, ambayo yanafananishwa na Wayunani. Utaangalia katika makabila hayo ninayotaka niyazungumzie, nikikupa mfano rahisi, Katika nchi zetu za Kiafrika utaangalia kuna makabila mengine ambayo tunao tukasema yanakula vyakula fulani na makabila mengine hayatumii vile vyakula. Utaangalia kuna makabila fulani yanaweza yakawa na utamaduni wa kuoana ndugu wa karibu, labda mtoto wa mjomba unaweza ukamuoa, ni baadhi tu ya makabila. Labda mtoto wengine hata mtoto wa ndugu, ili mradi tu hamzaliwi pamoja. Lakini kuna makabila mengine utaratibu huo haupo, ni utaratibu wanakuwa wamejiwekea. Huwezi ukakuta watu wanaoana kwa ukaribu karibu, sijui mtoto wa mjomba, haiwezekani. Lakini kwa wengine inawezekana. Lakini utakuta kuna makabila mengine ambayo wao kama wao kuketi sehemu moja na kuzungumza kwao ni utamaduni, kwamba wanaweza wakajitenga wakakaa sehemu moja, na wakati mwingine wakajenga vijumba vya kufanana fanana, wakakaa sehemu moja, wakawa ni kama wafugaji, wakafuga, wakawa wanazungumza lugha ya pamoja, na wakaonekana wote ni ndugu, wakawa wamejikusanya pamoja. Lakini bado kuna makabila mengine hayana desturi ya hivyo, kwa maana ya kwamba hayana umoja wa namna hiyo wa kuketi pamoja na kuzungumza yaliyo mamoja. Wanataka wakae katika utengano. Na utaangalia katika nchi jirani ambazo sitapenda nizitaje, kwa sababu inawezekana wakati mwingine na sisi tunakuwa na mahusiano na kabila hizo. Utaangalia watu wengine, makabila mengine hayaelewani kwa sababu yamepuuziana, yameonana ya kwamba mimi ni bora na mwenzangu ni dhaifu, au mwenzangu hana ubora kama mimi. Utaangalia kabila hizi wakati mwingine huenda mbali zaidi na kuwa na vita ambazo zinajulikana kama ambavyo tunakuwa tukisikia vita za kikabila zinaanzishwa kwa sababu ya kudharauliana, kujiona mimi ni bora kuliko mwenzangu. Huu unakuwa ni utaratibu ambao upo katika makabila mbalimbali. Ndiyo maana Mtume Paulo anajaribu kutofautisha juu ya Wayahudi na Wayunani, kwa sababu yeye anasema ya kwamba Wayahudi hawa wenyewe waliona neno la Kristo ni kama ni upumbavu fulani, lakini angalia Wayunani kwao lilionekana ni kama neno lenye hekima zaidi ya wanadamu. Wayahudi hawa walikuwa na desturi, walikuwa wakitaka, kwa sababu wenyewe ufahamu wao ulikuwa ni mchache. Napotaka nikufundishe juu ya Wayahudi, Wayahudi wenyewe ufahamu wao na kupokea kwao injili ya Kristo, ama mambo mbalimbali, tuachilie mbali injili ya Kristo, kufundishika kwao kulikuwa ni kugumu, na kuelewa kwao kulikuwa ni kwa kuchelewa, na kuelewa kwao kulikuwa kunapatikana baada ya kuona tukio limetukia. Nitakupa mfano mdogo. Wayahudi hawa kama tunavyojua katika Biblia, kisa chao waliweza kumkamata na kumsulubisha Kristo. Lakini baada ya kumuua na kipindi kile amekata roho, angalia, ilikuwa ni majira ya saa 9 mchana. Biblia inazungumza hivyo, majira ya mchana tu, na ulimwengu mzima ukageuka na kuwa giza. Wale walinzi sehemu ya Wayahudi waliokuwa wameilinda lile kaburi walipata kuamini kwa kitendo kile cha ulimwengu mzima kubadilika na kuwa giza. Kumbe kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Angalia, kuamini kwao kulikuwa kunapatikana baada ya kuona. Lakini Wayahudi hawa utaangalia hata Kristo kipindi kile alipokwenda kule, kwa sababu tunajua tunapojifunza, tutakapoelekea katika kipindi kile cha karibia na Pasaka, tutapata kujifunza mambo mbalimbali ya Kristo, ama kama desturi hivyo tunakuwa tunajifunza mambo mbalimbali ya Kristo alipokuwa akielekea katika mji huo wa Yerusalemu. Unaangalia katika kumpokea kwao, wengine waliweza kutafasiri ni mfalme, wengine waliweza kutafasiri ni mtawala, wengine waliweza kuona ya kwamba ni mkombozi, wako wengine ambao waliweza kumchukulia ni mchawi tu, wengine waliweza kumchukulia ni mganga tu ambaye alikuwa akiwaponya watu kwa kuwagusa tu na akitamka maneno machache kama kuwaombea walikuwa wakiponya. Kila mmoja katika Wayahudi wale waliweza kumtafasiri kwa namna ambavyo wao waliweza, lakini hiyo yote ni kwa sababu walikuwa wakitaka kuziona ishara zenyewe. Na katika nyakati hizi tulizonazo, wako watu ambao tunakuja kanisani kama hatujaziona ishara na imani yetu bado ni haba, bado tutazidi kutangatanga. Tutatafuta kule ambako tunataka tushuhudie na tuone kama Wayahudi walivyokuwa wenyewe walitaka kuona, kwa sababu Kristo alipokuwa akifundisha walikuwa wamwamini pasipo kuona kile ambacho amekifundisha kama kimetukia. Wakristo wa hivi hata leo hii wako. Utazunguka ama utaona katika makanisa mbalimbali wako Wakristo ambao unaweza ukashuhudia katika jamii zetu tunazoishi, Kama ungekuwa ni mfuatiliaji mzuri, unaweza ukaona kukila kukicha utasikia leo hii yuko dhehebu hili, yuko kanisa hili, amesali huku. Kama mambo yake hajakaa sawasawa, kesho kutwa utamkuta kule. Kama mambo yake nako kule hajamwendea sawasawa kama ambavyo alitegemea, alitarajia, utamkuta amekwisha kwenda kwingine. Atayazunguka makanisa. Lakini jambo lililo kubwa ni nini? Hana ufahamu. Kwake kilichopungua ni ufahamu, maarifa. Na maarifa ambayo tunazungumza yanapatikana kwa Mungu tu. Yeye maarifa hajataka kuyatafuta, hajaijua ile kweli ambayo inaweza kumweka huru. Kwa sababu mtu ambaye ni maneno ambayo ni rahisi tu na ni mfano ambao ni rahisi. Mtu ambaye bado anazunguka zunguka huku na kule akihangaika na hizo imani ambazo tunaziona, mtu huyu hajaitafuta ile kweli. Na kama tunavyojua katika kitabu kile cha Injili ya Yohana 8:32 anasema ukweli umweka mtu kuwa huru. Anasema ya kwamba ukweli huo unakuweka kuwa huru. Sio tu kwamba ukweli utakukuta tu umekaa ukuweke kuwa huru. Hapana. Anasema ya kwamba kweli hiyo mpaka uweze kuitafuta. Na unapoitafuta utaifahamu. Ngoja nikusomee kidogo kifungu hicho cha Biblia ili tuweze kukielewa vizuri. Kwa sababu watu walio wengi tunapochukulia mfano na hawa Wayahudi na Wayunani, tofauti yao ilikuwaje? Anasema nini hapa katika Yohana 8:32? Anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka kuwa huru. Watu hawa Wayahudi ambao nawafananisha na Wakristo wa sasa hivi ambao bado wanatangatanga, Injili bado wanaitafuta kwa namna wao ambavyo wanaona inafaa. Hawa watu hawajaifahamu ile kweli, kweli ambayo inawaweka watu kuwa huru, na kweli hiyo inapatikana kupitia katika Injili ya Kristo. Utaangalia Injili ya Kristo, kwa nini tunaizungumza mara kwa mara ama kwa nini tunaihubiri mara kwa mara? Majibu yake ni yale yale niliyokupa awali, ya kwamba Injili, unaposoma katika kitabu cha Warumi wa kwanza 16, anasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ukisoma ile Biblia ambayo ina Kiswahili cha kawaida inasema ya kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao ukombozi, kukombolewa. Anatumia lugha iliyo rahisi. Unajua zile Biblia za kisasa zilizoandikwa, wako watu wengi ambao wanazipuuza, wanasema zimeharibu Kiswahili, zimefanya. Lakini zile Biblia zimeandikwa katika Kiswahili ambacho ni kiraini, Kiswahili ambacho ni chepesi, ili kama kuna msomaji anayeisoma apate kuelewa zaidi. Anaposema ukombozi na wokovu, wako watu ambao hawawezi kutofautisha. Anazungumza ukombozi kwa sababu ni lugha ambayo inaeleweka, kukombolewa. Kumbe mtu anapoisikia Injili na akaielewa, akaifahamu kweli, anapata kukombolewa. Na utaangalia Injili baada ya kuisikia na kukombolewa, angalia anasema ya kwamba inajenga imani. Kupitia katika imani, ukisoma katika kitabu cha Waebrania, Mtume Paulo pia anapowaandikia Waebrania, unakutana na baadhi ya visa fulani ambavyo anavitolea mfano. Anachukulia mfano baada ya kuambia watu kuwa imani ni hakika ya kuwa na mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Angalia unapoenda mbele zaidi katika kitabu hicho cha Waebrania sura ile ya 11, ukaenda mbele zaidi katika mstari wa 8. Anazungumza nini hapa? Anasema kwa imani ya Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo unakutana kisa hiki, na Mtume Paulo anajaribu kuwafundisha kisa hiki Waebrania kwa maneno tu machache. Ibrahimu kabla hajaitwa Ibrahimu, kama Biblia inavyosema, aliitwa Abrahamu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo utaona habari hizi katika sura zile za kuanzia sura ya 12 na kuendelea. Abrahamu aliitwa na Mungu kwamba atoke katika nchi ile ambayo alikuwepo na aende katika nchi ambayo Mungu mwenyewe angempa. Lakini kwenda katika nchi ile, Mungu alimwahidi ya kwamba ataweza kumbariki kupitia kwenye nchi ile. Na kwenda kule, na kweli aliweza kubarikiwa. Ni kwa sababu gani? Kwa ufupi tu, Ibrahimu aliweza kutii kwa sababu alikuwa ana imani. Alikuwa amekwisha kuifahamu kweli. Alikuwa amekwisha kuwekwa huru kwa sababu ya ile kweli ambayo alikuwa ameifahamu.
Lakini unapoendelea mbele zaidi, Mtume Paulo anapoandikia Waibrania anasema kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile, ahadi ile ambayo Mungu alikuwa amemwahidia, akitegemea nini? Kubarikiwa yeye na uzao wake, alikuwa akitarajia. Lakini angalia unapoendelea tena mbele zaidi, juu ya habari ya imani hapo kidogo najaribu kujenga. Anasema maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu mwenyewe. Hakuna mtu mwingine. Alikuwa akitarajia kwa Mungu tu kwamba mji huu Mungu mwenyewe ndiye alikuwa ameujenga. Lakini angalia vile vile kwa habari ya Ibrahimu tukiachana nayo, angalia kwa habari ya Sara. Anazungumza nini? Anasema hata kwa imani ya Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni nini? Ni mwaminifu. Sara mwenyewe kama tunavyojua aliweza kupata mimba na kuzaa katika umri ule ambao ulikuwa umepitiliza. Na tunajua, niliwahi kufundisha nyuma kwamba desturi ya mwanamke tunajifunza, wale ambao tumesoma soma sayansi kidogo tunajua kwamba huwa tunafundishwa kwamba desturi ya mwanamke anakoma kuweza kubeba ujauzito ama mimba katika kipindi anapofikia umri wa miaka 45. Kama ulikuwa hujui sasa ujue, na yenyewe ni faida ya kuisikiliza Injili. Miaka hiyo 45 kuendelea mbele, mwanamke desturi yake anakuwa amekoma, hawezi tena kuzaa. Kama ataweza kushika mimba, basi hii ni maajabu ya uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa kipindi kile Sara alikuwa amepita desturi hiyo na uwezo wake wa kubeba mimba ulikuwa umekoma, kwa maana kwamba katika lugha ya kawaida alikuwa amekata tamaa, alikuwa haoni mbele kwamba anaweza akatimilizwa ile ahadi katika macho ya kikawaida, macho ya kibinadamu ama ufahamu wa kibinadamu. Lakini Biblia inasema nini? Kwa imani ya Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Kumbe tunaangalia mfano huu mdogo wa Sara, Mungu mwenyewe yako mambo mengi ambayo ameyaweka, kwa sababu niliwahi kufundisha ya kwamba Mungu mwenyewe kutuumba sisi wanadamu, kwa kadri sisi tunavyojiona, tunaweza tukajipuuzia, tunaweza tukajidharau, lakini liko kusudi kubwa la Mungu mwenyewe kuendelea kutufanya sisi kuwa hai. Na kusudi lile unaweza ukaona ya kwamba limetimilika, lakini nikwambie tu kusudi ambalo Mungu wewe amekuweka kuwa uwepo katika uso huu wa dunia halijatimilika. Kwa sababu kama lingelikuwa limetimilika, inawezekana ungelikuwa haupo tena katika maisha haya ya kidunia. Kwa hiyo Mungu mwenyewe, kwa sababu sisi ametuweka na analo kusudi kwetu, ziko baraka ambazo ameziahidia kwetu, lazima ziweze kutimilika, kwa sababu yeye anayeahidi ni nini? Ni mwaminifu. Anakuwa mwaminifu wapi? Pale tu ambapo tutaendelea kumwamini. Ndiyo ile ya Mtume Paulo nairudia tena, kuamini mambo yatarajiwayo, kuyaona ya kwamba ni bayana yamekwisha kutukia. Lakini wako watu wengi imani zao zimekuwa ni dhaifu, imani zao zimekuwa ni ndogo sana, imani zao zimepungukiwa na nguvu. Nitakupa mfano mdogo tu, ni kahadithi kadogo tu, lakini kalitukia sehemu fulani. Kahadithi haka kanahusisha mzee mmoja. Mzee huyu aliishi katika jamii fulani ambako watu wengi walikuwa wamemwamini yale mambo ambayo alikuwa anayafanya, na watu wengi walikuwa wanamuogopa mzee huyu. Watu wengi waliweza kumtafasiri ya kwamba alikuwa na viashiria ambavyo vilionekana kama vya kichawi kichawi. Mzee huyu watu wengi waliweza kumwona ya kwamba jambo ambalo angeweza kulifanya lilikuwa linaweza kutukia, na watu wengi waliweza kuamini hivyo. Hii ilikuwa ni imani yao. Watu wengi walikuwa wanamuogopa kwa sababu zilikuwepo hadithi, watu wanasimuliana kwamba mzee yule akikunyoshea kidole tu, ukimsema vibaya akakunyoshea kidole tu, hakika unakufa. Na kweli alipokuwa akiwanyoshea watu vidole walikuwa wanakufa. Yule mzee katika kufanya majaribio, watu wengi walikuwa wakitaka kwenda na kumwendea na kumtania, lakini watu hawa walikuwa wanamuogopa hata katika kwenda kumtania kule. Watu wengi walijenga hadithi, wakasimuliana kwamba yule mzee ukitaka kuona maajabu anayofanya, hata akinyoshea labda kunguru anapita angani, akamnyoshea kidole lazima adondoke na kufa. Watu wengi wakaamini habari ile. Lakini katika kuamini kule, watu waliokuwa wameona yale mambo walikuwa ni wachache. Na walipokuwa wameamini yale mambo, wale waliokuwa wachache, angalia, waliweza kueneza uvumi huu. Na uvumi huu haukuwa ya kwamba ilikuwa ni dhania tu, ya kwamba ilikuwa ni hadithi tu, ilikuwa ni kweli. Alikuwa anafanya mambo ambayo katika ulimwengu wa sasa Tuweza kuzungumza tunakosema ni mambo ambayo yalikuwa na viashiria fulani ambavyo tunakosema ni vya kichawi tukitafasiri, lakini hatuwezi tukajua uwezo huu alikuwa ameupata wapi. Siku moja mzee huyu akaugua, na alipokuwa ameugua sana, kwa sababu watu walikuwa wameshasikia habari zake kwamba yule mzee hapa kijijini inawezekana hata vifo vingi vinavyotokea anasababisha yeye. Watu kama mnavyojua katika desturi ya kawaida, hata huko vijijini kwetu kama huwa watu si mnasikia huwa wanasema sema uchawi, hasa hasa mabibi vizee ambao kidogo umri umeendaenda, na wakati mwingine kama macho yao ni mekundu, wanasema ya kwamba huyu inawezekana ni mchawi, huyu inawezekana anakula watu. Ndivyo ilivyokuwa desturi ya kipindi cha hawa watu naokupa hadithi hii ndogo. Angalia, mzee huyu kipindi fulani akaugua. Katika kuugua kule, watu walio wengi wakatamani afe, huyu mtu ni bora afe. Lakini katika kuugua kule, angalia, ikawa imepitia siku moja akazimia tu. Watu wengi wakaona katika kuzimia kule, na unajua zamani ilikuwa desturi, mtu akizimia tu watu wengi wanaamini kwamba huyu tayari amekufa, hawezi kupona. Lakini sasa hivi unajua mtu akizimia, wakati mwingine watu wengine huwa wanasubiria, wanaangalia angalia kweli amekufa, mpaka wakati mwingine walete wataalamu waweze kuthibitisha. Zamani haikuwepo utamaduni wa hivyo, ilikuwa mtu anaweza akazimia tu, na viko visa mbalimbali. Wako watu ambao walizikwa hata pasipo kufa vizuri. Napozungumza pasipo kufa vizuri, nawezekana ukawa unanielewa. Unajua mtu ili afe vizuri ni mpaka wakati mwingine apoe, mjiridhishe. Lakini zamani wako watu ambao walikuwa wanaweza kuzikwa katika kufa tu, imedhaniwa ya kwamba amekufa. Wakati mwingine inawezekana maskini ya Mungu mtu amezimia tu, wanachukulia amekufa na hakuna kuchelewesha, ni kumfunga kwenye sanda na kumzika. Habari ya huyu mzee, kisa hiki kinachokupa mzee huyu katika kihadithi kidogo, baada ya kuwa amezimia, watu wakawa ni wenye kuwaiwai, kwa sababu zile habari zake walikuwa hawataki kuona hata akiendelea kuishi. Watu wakachukua sanda wakamfunga vizuri ili wapate kumzika. Lakini angalia katika kumfunga kule sanda, wakiwa wamekwisha kumfunga vizuri, wakasikia akikohoa. Wakasema huyu mzee kweli ni hatari, amefufuka. Wakamfungua sanda, akaendelea kuishiishi, akaishi, akaishi. Na wakati mwingine tena alipokuwa tayari sasa ameishi, ameugua, amepona, akawa wakati mwingine ameugua na uvumi ukaja, amekufa. Na kweli kupitia katika uvumi ule ikawa ni kweli amekufa. Mzee yule kwa sababu ya yale mambo ambayo walikuwa wanayafahamu alikuwa akiyafanya, akikunyoshea mkono kidole kama umemkosea ama kama umemwendea tofauti ulikuwa unakufa. Kama alikuwa na uwezo wa kunyoshea ndege angani akadondoka, au ndege wanaoruka na akafa. Watu wengi walikuwa hawampendi. Alipokufa wakamweka kwenye jeneza. Wakati wanafanya ibada ya maziko kama ulivyo utaratibu wa mtu ambaye ana imani ya Kristo, ama tuchukulie mtu ambaye tunamuona ana imani ya Kristo, kwa sababu wako watu wengi ambao tunasema sisi na sisi wahudumu ama wachungaji huwa tuna desturi ya kusema ya kwamba huyu ni muamini wa Kristo. Kumbe kuna watu ambao inawezekana wakati mwingine wako makanisani, imani zao sio za Kristo, kanisa tu wamelitumia kama mwamvuli, kama mgongo wa kuyaficha yale wakati mwingine ambayo ni maovu yao. Na wakati mwingine kwenye kanisa la sasa watu wa namna hii wapo. Lakini angalia kisa cha mzee huyu, nikamilisha hadithi hii. Mzee huyu walipokuwa wamemweka kwenye jeneza na wachungaji walipokuwa wakiendelea na ibada tu ndogo ya maziko ili waweze kumzika, kwa sababu alikuwa na desturi ya kwenda kanisani kuhudhuria. Mimi niseme kuhudhuria, alikuwa akihudhuria kanisani. Alipokuwa wakiendesha ibada ile, tazama katika eneo lile ilikuwa ni maeneo ambayo ni maeneo yenye milima milima, na unajua wakati mwingine kama ambavyo mmeshuhudia, labda watu wanaenda kwenye maziko huwa wanaweka labda wakati mwingine jeneza lile wanaweka juu ya meza, na katika kuliweka yule lile jeneza kuliweka wakawa wameweka vimawe mawe ili meza ikae vizuri, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya milima. Sasa ikatokea kitu kimoja ambacho kilikuwa ni kidogo, kumbe walikuwa wameweka ile meza, kajiwe kidogo kakatenguka, ile meza ikatikisika. Watu wakasema huyu mzee amefufuka tena. Uvumi ukaenea. Na unajua watu mara nyingi sana wanaokuwa mbele wanapoona huwa wanakuwa wa kwanza kusambaza uongo kwa watu walioko nyuma. Watu walioko nyuma wakashangaa kuona watu walioko mbele wanashtuka, ni kwa namna gani ili jeneza limejitikisa. Watu walioko huko nyuma wakasema nini tena? Wanashangaa, wanahamaki, wanauza walioko mbele, wakasema mzee amefufuka. Lakini kumbe wale wachungaji waliokuwa wakiendesha ile ibada walikuwa wajui habari ya mambo ya huyu mzee aliyokuwa yanatukia. Lakini angalia wale watu waliokuwepo kule nyuma, kuna mtu mmoja tu alikuwa amekaa kule amesimama, Anatizama katika kuongea ongea na watu, akawa amejisahau na kuropoka kwa sauti. Akasema sasa leo hata kama amefufuka ni lazima tumzike hivyo hivyo, kwa sababu huyu mzee habari zake kama kweli atakuwa amefufuka na akarudi, kwa kweli bado tutaendelea kupata tabu hapa kijijini. Na kweli yule mzee, kwa sababu walikuwa ni watu walikuwa wameamini. Angalia, nguvu yao ya kuamini ilikuwa imejengeka. Wakaamini kwamba huyu mzee alikuwa anafanya mambo ambayo yalikuwa ni kinyume wakati mwingine na utaratibu wao kuishi. Lakini yote ilijengwa na nini? Kwa sababu walikuwa wameamini. Imani yao iliweza kuamini. Wakati mwingine wako wengine ambao hawakuona. Na ndio maana Mtume Paulo anapoandikia Waebrania anawaambia imani wakati mwingine sio mpaka uone. Imani wakati mwingine ni kusikia. Katika hadithi hii niliyokupa wako watu ambao walikuwa wanasikia. Lakini yote katika yote ilireteleza nini? Ilireteleza kuamini. Na wakaamini habari zile ambazo walikuwa wamezisikia ya kwamba ni habari ambazo wakati mwingine zilikuwa ni za hatari, wakati mwingine ni habari ambazo zilikuwa zikiwaondosha watu maisha yao, lakini yote katika yote ilitokana na kuamini. Basi tunatakiwa kujua ya kwamba tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu, Injili ya Kristo tunapoisikia na tukatambua ya kwamba ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, lazima tujue ya kwamba kama somo letu la leo lilivyokuwa ya kwamba Kristo ni nguvu na hekima ya neno la Mungu. Tujitofautishe na hao Wayahudi na Wayunani. Wayunani walikuwa ni watu wenye hekima, na sisi leo hii tunaweza tukajiweka tukaona kwamba tukajiona kwamba tu watu wenye hekima, lakini hekima zetu zikawa ni za kuonekana tu kwa wanadamu. Kumbe hekima zile haziko mioyoni mwetu. Mtume wetu mkuu anapotupa neno hili kutoka katika kitabu cha Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto, anatujenga ya kwamba lazima tuwe watu wa kutangaza hekima na uweza wa Mungu hata kwa wale ambao hawajaupokea. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Basi tutachukua vitabu vyetu vya nyimbo, tunajiandaa na sala ya toba. Wimbo wa 21 fungu la kwanza, nina haja nawe. Baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Nina haja nawe muda wote, hakuna mwingine kama wewe Yesu, nakuhitaji wewe kila mara, nibariki Mwokozi nakujia. Kusanyiko tusimame tuombe sala ya toba kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa huruma, Baba wa upendo, tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupa, siku ambayo tumekuja ndani ya nyumba yako, siku ambayo tumelipokea neno lako, neno ambalo limeendelea kutujenga na kutuonyesha nguvu ya Injili, lakini nguvu ya imani, lakini limetuonyesha nguvu ya Kristo na kuweza kutambua ya kuwa uko uweza ulio mkuu kwa wale wote ambao watamtumainia Kristo, lakini watakutumainia wewe, lakini watalitumia jina la Kristo katika maombi yao, lakini katika kuishi kwao wakiishi kwa imani. Lakini zaidi pia kupitia ibada hii takatifu, tazama, muda mfupi uliopita tumepokea msamaha wa dhambi, na sasa tunajiona tu huru, tunayo kila haki ya kuweza kusogea kwenye meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu ambao huu nao kwao ulikwisha kuanzishwa na Kristo kama ishara ya ukumbusho, lakini tukiwa tunajiandaa kufufuliwa siku ile ya mwisho ili tuweze kumlaki mawinguni. Lakini ushirika huu ukiwa unatukumbusha kwamba tutakapoendelea kusherehekea, basi tutakuwa tunajiandaa kuwa na ule uzima wa milele ambao Kristo wewe mwenyewe uliuahidia. Unajua fika kila tunapokuwa kwenye ibada takatifu huwa tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini yanayokupendeza, na yote tunayoomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tukishiriki, tutaimba wimbo ule wa 59, Njooni Karamuni. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Njooni. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Wa kweli ametoa wa sijali utapewa wote awaita wengi wamepata nanyi awavuta. Njooni, njooni. Tumefika mwisho wa ibada, tusimame kwa pamoja na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa upendo, Mungu uliye wa huruma, lakini Mungu wa utatu, wewe ambaye uliweka mwanzo na kila ulilolipa mwanzo basi ulilipa kuwa na mwisho. Lakini wewe umesema ya kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Lakini tazama, tunapofikia mwisho wa ibada hii, unajua ya kwamba tulikuwa nao mwanzo wa ibada hii. Tazama, si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kukusifu, kukuabudu na kukushukuru kila ambapo tutajaliwa nafasi kama hii. Lakini tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua ya kuwa ziko ibada nyingine ambazo zitaendelea, hususan ibada ya pili katika kusanyiko lako la Kayanga. Tazama, wako wana wako ambao tutakusanyika huko, wako wana wako ambao tutalisikiliza neno lako. Basi tunakuomba utupe ufahamu, utufungue maarifa yetu, lakini Baba utupe hekima ili tuweze kulifahamu neno lako na kulitafasiri sawasawa na wewe upendavyo. Lakini zaidi pia tunapofika mwisho wa ibada tunaombea wapendwa wote ambao wanajiandaa kwa ajili ya kwenda majumbani, walinde, wasimamie. Lakini zaidi ya yote malaika wale ambao wako zamu na wasio zamu, Basi wakawe msaada, waweze kutusimamia, watupiganie wakiwa ni kama wasaidizi wako. Lakini Baba, kupitia ibada hii takatifu, tazama tumepata kutolea sadaka katika kitunga. Kila mmoja aliyetoa tunakuomba uweze kumbariki, maana wako ambao wametoa sadaka za shukurani, wako ambao wametoa sadaka za maombi maalum. Kila mmoja Baba uweze kumsikia. Lakini zaidi pia tujue kwamba tunapotoa sadaka hizo tunatoa katika sehemu ya hazina ya ufalme wako ambao ulikwisha kuweka katika mikono ya mwanadamu. Pale tu ulipomwamuru na kumwelekeza ya kwamba yeye ni mtawala wa ulimwengu huu, basi Baba anapotawala, angalia, anapotoa katika sehemu ya vile anavyovitawala, anatoa tu kama upendo. Lakini Baba Mtakatifu, tazama tunapofika mwisho wa ibada hii ya kwanza, tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya ibada nyingine mbalimbali ambazo zitaendelea siku ya leo, ikiwa ni katika makusanyiko mbalimbali. Wako wapendwa wana wako ambao watakutanika huko, lakini bila ya kuwasahau wahudumu ambao watakwenda kuwahudumia kwa njia ya neno. Wajaze ufahamu, wajaze maarifa, lakini wajaze neno lenye nguvu, neno lenye hekima, lakini neno lenye mamlaka, ili basi Baba linapokwenda kutolewa wana wako wapate kulipokea sawa sawa na vile wewe upendavyo. Lakini Baba, tunapofika mwisho pia tunaomba kwa ajili ya wale wote ambao hawakuweza kufika katika ibada hii ya kwanza, uweze kuwajalia hata wafike katika ibada ya pili, au wengine ambao hawataweza kabisa, aidha ni kwa magonjwa, aidha ni kwa kupondeka mioyo, aidha ni kwa kukata tamaa. Baba, ukawe msaada kwao, uwasaidie, uwaimarishe, uwasimamishe, ili Baba utukufu na hekima viweze kukurudia wewe. Unajua fika tunapokuwa katika ibada tunao mengi ya kuomba, lakini zaidi hatuchoki kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Uendelee kutupa amani, lakini utuepushe na magonjwa ya kila namna ambayo yameendelea kukumba ulimwengu. Utulinde na utusimamie, maana kila ambapo tumekuwa tukilitaja jina lako na kukuita, tazama Baba, umekuwa ukionekana na umekuwa ukitujibu sawasawa na vile wewe upendavyo. Mengi tunayo ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Amen. Asante, tumefika mwisho wa ibada, tukae. Na nichukue nafasi hii niwashukuru na kuwapongeza wale wote ambao tumekuja katika ibada hii ya kwanza, lakini niwape pole kwa changamoto ya hali ya hewa tulionayo. Tunatakiwa kuyatambua haya ni majira mapya ambayo tulionayo, lakini hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa kusonga mbele na kuendelea kumtukuza Mungu wetu kwa wakati ule ambao tunauona unafaa na kwa wakati mwingine tunaouona haufai, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe anasema katika maneno yake ya kwamba yeye ni Mungu wa nyakati zote. Niwashukuru sana na tukamilishe ibada yetu na wimbo wa 10 na wimbo ulioandaliwa ni wimbo wa 44. Tutaimba fungu lile la kwanza na baada ya hapo tutasikia matangazo machache ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Peleka jina la